Imekuwa ngumu, mahitaji yamekuwa juu, pesa yenyewe hainisaidii, lakini hanisaidii chochote jamani. Nikaambia mzee wangu tusisomeshe huyu mtoto, atakuja kutusumbua. Tukauza mali yote, tukauza ng'ombe, tukauza ploti. Hata tunasomesha mtoto jamani, ameenda kuishi Nairobi. Na sisi hapa tunaumia jamani, kama wazazi. Tutafanya nini? Hao vijana wameenda kuishi Nairobi, wametuacha tukiteseka hapa. Mimi wakikuja hapa kwangu, huyu mtoto naweza mchapa, nimuumize, alafu nimkimbishe aende kwao huko, simtaki hata. Unasomesha mtoto akusaidia, akusaidie. Sasa hii ni maisha gani? Biashara yenyewe hailipi. Unachukua nyanya za 100 unauza 90. Unachukua nyanya unafikiri ni nyingi zitakupa.
Nifungulie leo laana yako, nitamkie leo baraka yako. Nifungulie leo laana yako, nitamkie leo baraka yako. Mzazi wangu niko mbele zako, mwanao nina masumbuko, maisha yangu yananichanganya baba, baba, baba. Kwenye huu umri nilionao baba, sina hata moja lilofanikiwa, yaniumiza moyoni sana baba, baba. Mzazi wangu nakupenda, na wewe natambua wanipenda tena, na wewe waumizwa na hali ya uchumi nilionayo baba, mama. Sio kwamba sina mipango ya kuyarahisisha maisha, ninayo, lakini kila ninapogusa naona hapafanikiwi baba. Wakati mwingine maisha yananipa moyo mama yangu, ghafla yanarudi nyuma kama kuna mtu anayavuta. Oh. Nikijaribu kushikamana na watu wa jamii kwa ajili ya kazi fulani, wananigeuka bila sababu. Mzazi wangu, hata ninapowapa watu kunifanyia kazi yangu baba, nao wananigeuka bila sababu. Mama, nimejiuliza nina mikosi gani maishani mwangu baba, mbona mimi si kama wale wengine? Mama, mama, mama niliozaliwa nao, tazama maisha yao ni mazuri baba, hata niliosoma nao wao wanafurahia baba, baba, lakini mimi sijui sababu ya maisha yangu kudorora. Mama, baba, mama, baba, wazazi wangu, oh, oh, oh. Nifungulie leo laana yako, nitamkie leo baraka yako. Nifungulie leo laana yako, nitamkie leo baraka yako. Siku moja nikiwa nimejipumzisha na macho yangu yakibubujikwa machozi na moyo wangu ukiwaza hatima ya maisha yangu, huku nikimlalamikia Mungu, shutumu nikimwangushia yeye, kwa nini ananitenda hivi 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 hivi, huku nikijiuliza ni jambo gani nililomtenda Mungu wangu hadi ananiadhibu namna hii mimi. Ghafla nikasikia sauti ya upole ikinambia, mwanangu, sio Mimi ninayekutabisha maishani mwako, ni laana ya wazazi wako ndiyo inayokusumbua mwanangu, sio mimi mwanangu, mwanangu. Nikajiuliza, ni lini mzazi wangu alinitamkia maneno ya kunilani mimi mwanae? Nikasikia akinambia, ni zamani sana mwanangu, uliumiza moyo wa mzazi wako wewe mwanangu. Mzazi wako alitamka maneno na maneno hayo yamekupata, hivyo hauwezi kufanikiwa bila kufunguliwa hiyo laana wewe. Kumbe mimi nilipotenda ubaya, nikaja nikaweka wema juu yake, ubaya ule nikaufunika chini ukitenda kazi. Mzazi, nimefika hapa, siwezi fanikiwa bila wewe kunitamkia maneno ya baraka na kunifungulia laana yako. Wewe ni Mungu wa pili duniani. Baraka na laana ziko kinywani mwako, nitamkie baraka.
Nifungulie leo laana yako, nitamkie leo baraka yako. Nifungulie leo laana yako, nitamkie leo baraka yako.
Kuna watu mahali hapa mnatembea na laana za wazazi, nanyi bila kujua mnamlalamikia Mungu. Mungu ndiye amesababisha haya. Wengine mlitamkiwa hamtaweza kufanikiwa, 100 kwa mwezi wewe, maisha yako yote utabaki hali ya chini na mzazi wako wewe.
Yanatupata sisi. Utakuwa unapata wengine mmetamkiwa mtakuwa ni wazurulaji,
Wengine mkaambiwa hakika wewe hautazaa,
mmeambiwa maisha yako itakuwa ni ya kusemwa vibaya wewe.
na wengine mkaambiwa magonjwa yatakuwa kwako wewe.
Wengine hata kifo chako hakuna atakayekishuhudia.
Wengine mlitabiriwa umaskini utakukalia wewe.
Wengine mmelaniwa kuanzia wewe hata uzao wako wewe,
Hayo yote yanakupata kwa sababu
na yanakupata kwa sababu ulifanya uovu
kwa mzazi wako. Sasa kama mzazi wako yupo, mwambie akusamehe, ujikomboe na hiyo laana ya mzazi wako. Kama mzazi wako hayupo, basi mwambie Jehova Jireh, oh Baba, najikomboa kwenye laana za ukoo na za wazazi wangu mimi nilizotamkiwa sehemu mbalimbali. Oh, najivua sasa mimi mwanao, mwambie Baba,
Nifungulie laana yako, nitamkie baraka yako.
tamkie Baba baraka yako. Kumbuka kinywa cha mzazi wako kinaunganikana na kinywa cha Mungu. Akikutamkia baraka mzazi wako lazima na iwe, akikutamkia laana lazima na uipate, kwa sababu yuko badala ya Mungu. Unaweza ukaona mambo yako hayaendi vizuri, kumbe ni kwa sababu tu ya laana ya wazazi wako, na hiyo laana itakutesa sana maishani mwako usipoitumia. Wengine mnasumbuliwa na laana za watumishi wa Mungu. Mumeyatenda vibaya watumishi wa Mungu hadi mkajinajisi nyewe wenyewe. Utaombewa kila sehemu bila kupona, utaenda taifa hata taifa bila kupata msaada. Dawa kubwa ni kwenda kwa mtumishi wa Mungu na kufanya mapatano naye, akuachilie hiyo laana, maana itakuwa lazima. Wengine mmelaniwa na Mungu mwenyewe kwa kushindwa kufuata sheria zake Jehova. Wewe unayenisikiliza sasa, tamani kusikia maneno mema kutoka kwenye kinywa cha mzazi wako, mara mzazi wako ndo ana dira ya maisha yako wewe.
Upate magari, upate nyumba kubwa, umiliki magari yote Kenya hii yake. Sasa tunaifungua katika jina la Yesu. Sasa hakuna laana iliyotamkwa juu yako itafanya la Yesu. Umebarikiwa,